Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora kwa ajili ya kupatia update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami ripota wako Biologist Andrew mwanzo mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno ndio subscribe na turn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa poa sana, maana kadri tunapokuwa tunapost habari zetu itakuwa rahisi kufikia wewe mpenzi mfuatiliaji wetu wa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, miongoni mwa story ambazo zinaendelea kutrend hivi sasa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii, miongoni mwa story ambazo zinaendelea ku make headline kinoma noma ni juu ya bwana mkubwa Baba Levo chawa kimataifa bana kuzungumza kauli ambayo imeibua hisia kubwa sana kwa mitandao mbalimbali ya kijamii kusema ya kwamba kama yeye angekuwa Zuchu basi mpaka sasa angeshamzalia Diamond Platnumz watoto watatu au wanne. Ni kitu ambacho kinaendelea kutrend sana kwa bwana mkubwa Baba Levo baada ya kuhojiwa na waandishi wa habari hapa nchini kwetu Tanzania kuzungumza kauli ambayo watu wengi sana wameitafakari venye ambavyo wao wamefikiria juu ya hiki ambacho bwana mkubwa Baba Levo amekizungumza kuhusu Zuchu kumzalia Diamond Platnumz, ingali ya kuwa angekuwa yeye basi angemzalia Diamond Platnumz mpaka sasa watoto watatu hadi wanne. Ni kitu ambacho for sure kinashangaza sana kwa mitandao ya kijamii. Watu wengi wamekuwa wakizungumza maneno tofauti tofauti juu ya bwana mkubwa Baba Levo hapa ambapo amefikia kuhusu bwana mkubwa Diamond Platnumz. Ifahamike kwamba Baba Levo siku za hivi karibuni alishakuwa ana trend kwa mitandao ya kijamii juu ya taarifa akimzungumzia bwana mkubwa Diamond Platnumz kuhusu swala zima la kupata ajali, lakini mambo yamezungumzwa mengi sana baada ya bwana mkubwa Baba Levo kuzungumza kauli hiyo kusema kwamba anamtabiria Diamond Platnumz kupata ajali ya ndege. Iliripotiwa na kuelezwa kwamba huenda ikawa bwana mkubwa sasa hivi amekuwa ni mtu ambaye kama vile anapishana hivi na bwana mkubwa Diamond Platnumz kutokana na yeye kuwa na deals nyingi sana hivi sasa, kukaa mbali sana na ndugu yetu Diamond Platnumz. Tangia mwaka 2024 uingie, imeonekana kwamba Baba Levo amekuwa mbali sana na ndugu yetu Diamond Platnumz, na wengi watamani kufahamu ya kwamba nini ambacho kimepelekea kusababisha bwana mkubwa Baba Levo kuwa mbali na Diamond Platnumz, lakini wengi wamesema kwamba ni tamaa za kifedha, kwa sababu bwana mkubwa Baba Levo ameona kwamba deals ambazo anapata kwa bwana mkubwa Diamond Platnumz zimekuwa za kawaida sana, na ndipo hapo ambapo amepata wasaa wa kujikita kwenye madeal mengine. Tumeona siku za hivi karibuni alikuwa na deal na Silent Ocean akiwa yeye kama vile moja ya ambassador wa Silent Ocean. Kwa hiyo Diamond Platnumz ameona kwamba huenda ikawa labda bwana mkubwa Baba Levo jina linamchanganya sana, ndipo hapo ambapo ameona kumfungia vioo ili afanye mambo yake. Kwa hiyo baada ya Diamond Platnumz kukaa mbali na ndugu yetu Baba Levo, tunamuona kwamba sasa anaendelea kutambatapa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kuzungumza mambo mengi sana juu ya Diamond Platnumz. Ikumbuka kwamba upepo ambao nao bwana mkubwa Baba Levo ameutoa kwa ndugu yetu Diamond Platnumz. Kwa hiyo watu wengi wamesema kwamba kama Diamond Platnumz ameamua kumfungia vioo ndugu yetu Baba Levo, basi huenda huu upepo ukawa ni nguvu za soda tu, kuna muda atapotea, kwa sababu Diamond Platnumz endapo kama anaamua kukucrush basi hata kwenye game huwa anapotea. Tumeona baadhi ya watu wengi ambao walikuwa karibu na Diamond Platnumz walipoachana naye tu basi na wao wakawa wamepotea. Kwa hiyo watu wengi wametabiri mambo mabaya sana kwa bwana mkubwa Baba Levo juu ya bwana mkubwa Diamond Platnumz kwa hiki ambacho kinaendelea kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Kwa hiyo ndugu yetu Baba Levo amekuwa ni mtu ambaye kama vile anajiongelesha ongelesha tu kwa mitandao ya kijamii, na hii ni kutokana na hicho ambacho kinazungumzwa kusema kwamba Diamond Platnumz sasa hivi tokea mwaka 2024 uingie hajawa karibu kabisa na ndugu yetu Baba Levo. Ndipo hapo ambapo anaamua kuzungumza mambo mengi tu kwa mitandao ya kijamii, huenda ikawa labda Diamond Platnumz akamsikiliza na kumrudisha tena kufanya naye kazi. Lakini ifahamike kwamba Diamond Platnumz endapo kama na kucrush bana, kurudi kwa upande wake inahitaji nguvu kubwa sana. Ndio maana Baba Levo huenda ikawa labda anatumia nguvu hizi ili kuweza kujirudisha kwa ndugu yetu Diamond Platnumz. Huwezi ukazungumza kusema kwamba wewe mwanaume umzalie mwanaume mwenzio, ni kitu ambacho kinashangaza sana. Lakini kauli hizi za bwana mkubwa Baba Levo zimekuwa ni kauli fulani hivi ambazo watu wengi zimekuwa kama zikiwachangana hivi, kwa sababu alishia kuzungumza kupitia kwa mitandao ya kijamii kusema kwamba anatamani ya kwamba tokea baba yake na mama yake wamefariki mwaka 1999, Diamond Platnumz na Zuchu amekuwa ndio baba na mama yake. Kwa hiyo ni kitu ambacho kama vile make sense hivi, japokuwa watu wengi wamesema kwamba huenda ikawa labda pesa zinamchanganya ndugu yetu Baba Levo, kwa sababu amekuja kuzishika hizi pesa ukubwani na umaarufu amekuja kukupatia ukubwani. Kwa hiyo mambo yamekuwa mengi sana kwa mitandao ya kijamii, kila mtu anazungumza lake juu ya bwana mkubwa Baba Levo kutoa kauli ambayo kiukweli watu wengi imewashangaza sana, kusema kwamba kama yeye angekuwa Zuchu basi mpaka sasa angemzalia Diamond Platnumz watoto watatu au wanne. Ni kitu ambacho for sure kinashangaza sana kwa mitandao ya kijamii. Wewe mpenzi mfuatiliaji wetu wa Bio Media, unadhani kwamba kauli ambayo Zungumza bwana mkubwa wa Baba Levo kwa mitandao mbalimbali ya kijamii kusema kwamba anatamani kumzalia Diamondplatnumz watoto 4 ingali ya kuwa yeye ni mwanaume. Drop your comment hapo chini, tutakutana nao next video. I hope mmeenjoy mwanzo mpaka hapa ambapo tumefikia. Fahamu ya kwamba mwisho update ndio mwanzo update nyingine kali zaidi ambazo zita trend hapa Biomedia. Kitu ambacho tunaomba ni kuendelea kusalia nasi kwa kubonyeza neno na subscribe na kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa poa sana, maana kadri tunapokuwa tunapost habari zetu itakuwa rahisi kufikia mpenzi wetu wa Biomedia kwa wakati. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Biomedia. Baki nasi.